Amen.
Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri Brenda. Piga Yesu makofi mazuri. Shangwe na vigelegele. Asante, asante.
Yes. Thank you so much.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Tusalimiane hewani.
Amen.
Kitu cha kwanza mimi ni kurudishia Mwenyezi Mungu shukrani. Amenilinda toka nizaliwe. Mimi saizi niko na miaka 54, ikifika mwezi wa 7 tarehe 10. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yote hiyo ni kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kunilinda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yule mama Susan ndio aliniambia nije kwa ibada huku Mikindani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Dada Susan simama usalamie. Hapo hapo tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbarikiwe. Asante.
Huyo mama ndio amenikaribia, nimeokoka. Yesu ni Bwana.
Amen.
Mimi nilikuwa acting pastor. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini niko na mashida chungu nzima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Mimi nilijifunza gari miaka 12 imeisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo license haijawahi fanya kazi hata siku moja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila mwaka huwa na renew. Kila mwaka mpaka ni renew. License ku renew ni shilingi 900. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa hapo mahali niko na changamoto, nikipeleka makaratasi mahali popote hakuna. Naambiwa tutakuita, tutakuita na hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi mwenyewe pia ni fundi wa rangi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikifanya quotation mahali inakuwa pia hakuna. Nikipita kule hiyo kazi nilifanya kitambo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kanisa na mchungaji, nilikuwa naomba maombi.
Yeah.
Maisha napitia ni maisha magumu. Ni vile tu mtu huwezi toa uchi wako nje, lakini maisha napitia ni magumu sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo nafikiri sina mengi. Naye mbarikiwe. Kwa majina ni Brown Shimeha.
Nyumbani ni upande gani mzee?
Mzaliwaji wa Kakamega County. Nililelewa Kitale sehemu za Cherengani kutoka mwaka wa 83 baba akinunua shamba huko.
Cherengani.
Kwa hivyo Western tulitoka, lakini shamba ya babu bado iko pale.
Asante.
Amen.
Saidie hiyo.
Amen.
Mimi ni mkaaji wa Magongo.
Umetoka wapi? Magongo.
Nimetoka Magongo.
Unaishi Magongo?
Nakaa Magongo kutoka 2020.
Unakaa Magongo kutoka 2020. Leo hii umetoka pale Magongo.
Nimetoka Magongo.
Magongo side gani?
Ile baa ilivunjwa ilikuwa kiitwa Narok Bar nyuma yake.
Huyo hiyo mtisi nani pastor nani mzee wangu yule anaijua sehemu hapo. Magongo nimekuwa hapo na ibada, nimeenda huko ibada. Tulikuwa na nani? Mtumishi, tulikuwa na wewe. Ulionaje hiyo miracle ya Magongo?
Ilikuwa sawa kabisa.
Watu walifunguliwa, mambo ikawa sawa. Mzee wangu, license umechukua license kwa muda gani?
License nilichukua 2014 mwezi wa 9 nikiishi Kongowea.
Ehe. Ehe.
Nilichukulia pale 2014 nikiishi Kongowea pale.
2014. 2014 license na up to now haujaajiriwa popote.
Hata kufanya kazi hata siku moja hakuna.
Wow.
Na nitumie shilingi 11,400.
Hizo enzi ilikuwa ni 14,400.
Nilijinyimana kujinyimana mpaka nika
Sasa kuna mtu anasema bado hakuna mizimu na hakuna uchawi na hakuna vifungo.
Uchawi iko wapendwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu umejifundisha gari 2014. 2014 anayeenda kujifundisha gari, anajifundisha gari aendeshe ya kwake, aendeshe ya boss, akitoka kwa boss
Hana kazi.
Hajawahi endesha Hata siku moja.
hata siku moja.
Hiyo license haijawahi mregeshea hata shilingi moja kutokea 2014 mpaka leo hii ni 2026. Hiyo ni miaka mingapi imepita? Hebu watu wakalculate miaka mingapi? 12 years. License umejifundisha, watu wanaajiriwa kwa makampuni, wenzako wanaenda na matrela Kongo, Zambia, Australia, Tanzania, Uganda, wewe uko hapo. Bwana asifiwe. Mbaya si mbaya hiyo, mbaya si mbaya hiyo.
Mbaya.
Zangu kwa ofisi ya Mungu hii, nahubiri kama wewe tu, nafundisha kama wewe tu, na naomba tu kama wewe, lakini na kile naweza nikakwambia, Madhabahu hazifanani.
Kweli.
Bwana asifiwe. Madhabahu hazifanyi nini?
Hazifanani.
Ukiona shuhuda zinatolewa namna hii, kaa ukijua hapo pahali Mungu anafanya kazi na anafungua watu.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na mimi hupenda kusema kwamba ukiona pale kumepikwa na uko njaa, Biblia inasema omba utape, wacha kukaa mahali pamoja, nenda pale omba, nenda pale, maana ukikaa hapa utakufa njaa, lakini ukienda pale utapewa.
Utapewa. Yes. Oh, yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Utapewa chakula, na wakiwa watu wazuri watakwambia kunywa chai na tena lunch ngoja, na hata ikiwezekana sapa, tuko pamoja.
Hey. Tuko pamoja.
Yaani wewe utakuwa wa hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Si inakuwaga hivyo lakini sinakuwaga hivyo ama ni uongo?
Si ndio? Ni hivyo.
Mzee wangu, karibu,
Nitakaribia hata Jumapili nitakuja.
everything itakuwa sawa. Sasa leo kulingana na venye hata wewe ni mtumishi unaona tu saa hii ni saa ngapi? Saa 8, si ndio?
Eh.
Kulingana tu na venye Roho amepanga hii ibada, hawa ndio wamepika hiyo ibada, hawa huyu huyu na huyu, hawa ndio wamepika hiyo ibada, wameipika ikawa ni ibada ya testimony service. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini next Sunday tunataka utuletee hiyo license. Tunataka semeni, tuletee license.
Atuletee license.
Semeni, tuletee license.
Tuletee license.
Kilichonenwa hapo, kilichofanywa hapo, kilichotendeka hapo,
Kilichonenwa hapo, kilichofanywa hapo, kilichotendeka hapo
siri ifichiliwe nini?
hapa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa mimi nimesikia habari zako na si mimi nimesikia, Mungu amesikia kilio chako.
Amen.
Leta license Jumapili, hata pia mimi niweke macho namna hii, na nikiweka macho hivi, Mungu wa mbinguni ameweka macho.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Karibu sana Jumapili na hiyo license.
Yes.
Wewe hauna makosa, lakini license ina makosa. Sasa njoo tuondoe hiyo makosa kwa license.